Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu wetu mwaminifu anafanya mambo ambayo binadamu hawezi kufanya. Anatenda au anafanya faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Hafananishi na binadamu, hafananishi na kitu chochote. Kaka na dada, kama unaamini Mungu wetu ni mwaminifu, maana ninapopumua, pumua ukasikie kaka na dada. Kuna wengine walitamani kupumua leo, lakini haiwezekane kwa sababu tayari walishabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Lakini mimi pamoja na wewe tungane tunapumua, tungane tumwambie Mungu asante, tumwambie ni kwa neema na rehema na fadhili zako ili tuweze kuwa hivi tulivyo. Karibuni mtoto wa Mungu, ilungane nami tuweze kumwambia hakika wewe ni Mungu, tunasema asante.
Haufananishwi na chochote mfalme. Unafanya.
Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kweli haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu tangu mwanzo na sasa na hata milele. Katika jina la mwanako Yesu Kristo, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kusema asante na kulitukuza jina lako takatifu, maana wewe ni mtakatifu. Tunasema asante. Tumeelewa kwamba kulala kuamuka ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Jehova, tunakutukuza, maana tunajua ule mwovu hakutuwazia mema, alituwazia mauti, alituwazia kushindwa, lakini umesimama, lakini umetupigania. Tunasema ongezeke nasi tupungue, na ndio maana tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaleta mioyo yetu. Tazama ndani ya mioyo yetu kama tunastahili. Angalia Bwana Yesu, mahali ambapo tumepungukiwa, unafahamu mawazo yetu, fikiria zetu. Tunakubaliana na damu yako Bwana Yesu, tuoshe, tufinyange, tuwezeshe, maana tuweze ustahili. Tunakuja chini la bomba, maana ni bomba la damu lake lilotoka rwavuni. Tunaomba tuoshe, tutakase. Mimi nasema nifinyange, nifanye utakavyo, maana sitoke mahali hapa bila kuoshwa. Msikilizaji wangu tena anasema mfinyange, maana ameelewa kwamba damu yako ni utakaso, maana damu yako ndio sadaka ondoayo maovu. Yesu tuweke huru, Yesu tufinyange. Asante kwa damu yako Bwana Yesu, maana ukituweka huru tunakuwa huru. Asante Bwana Yesu. Ndiyo Roho Mtakatifu, kiongozi na mratibu. Karibuni uratibu huduma yetu ya siku ya leo. Karibu uratibu maombi ya leo. Karibu Roho wa Bwana uniongoze, nileweshe katika muda na saa hii. Nijaze uwepo wako na nguvu zako. Achilia moto wako uwe pamoja nami. Asante Roho Mtakatifu, mwalimu. Karibuni kafundishe mmoja baada ya mwingine kama umekusudia kumfundisha. Roho wa matumaini, Roho wa faraja, Roho wa amani, Roho wa uponyaji. Karibu Roho Mtakatifu ukatende yale ambayo umekusudia kuyatenda siku ya leo. Ndiyo Bwana Yesu, mimi niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ili wewe ongezeke nami nipungue, na ni kwa ajili tena ya utimiza huduma ulioweka ndani yangu. Asante Bwana Yesu, nami ninaanza pamoja na wewe na ninafika ukingoni pamoja na wewe. Ni katika jina lako Bwana Yesu naoishi na kutawala daima na milele. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, ninaenda kukukumbusha kwamba ninaendelea kufanya maandalizi ya kuelekea Afrika kwa ajili ya Injili.
Basi ninawashukuru wale wote wanaendelea kuniombea usiku na mchana, wanaoniambia wazi wazi kama mtumishi tunakuombea. Kwa kweli bila maombi yenu siwezi, nahitaji maombi yenu zaidi na zaidi. Endelea kuniombea ili nami niende kupata nguvu ya kuendelea kumtangaza Yesu ambaye amenipenda, amekupenda, akakubali kuchomwa mkuki, akakubali kutoa roho yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili tuwe aweze kututoa katika utumwa, ili tuweze kustahili mbele zake. Na ndio maana ili niweze kumtangaza bila kuwa na hofu na woga, nasema asante kwa maombi yako. Na washukuru tena wale wanaotuombea na kutuunga mkono na kuandamana nao katika kuipeleka Injili. Na ndio maana ninasema ule yote ambaye anahitaji kuniunga mkono, anza kumshirikisha Roho wa Bwana. Mshirikishe Roho wa Bwana atakapokuruhusu uweze kuniunga mkono ili ukielewa kila ambacho unakifanya. Kabla hujaomba, hujamshirikisha Roho Mtakatifu, usiniunge mkono, ili baadaye usije ukanungunika, ili usije na sadaka yako ikakuwa bure mbele za Mwenyezi Mungu. Basi ubarikiwe sana. Kwa yule yote ambaye anahitaji kuniunga mkono, zungumza nami kwanza. Basi unaweza kunitumia message kwa njia ya WhatsApp, nami nitakuelekeza ambapo naweza kutuma msaada wako kwa ajili niweze kufanikisha katika kupata tiketi na kuendelea kuipeleka Injili mataifani. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Leo kuna habari njema. Mtoto wa Mungu, neno la Mungu inatoka katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 11, Yeremia samahani, inatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 hadi wa 13. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia. Nimewapangia mema na si mabaya, ili mupate kuwa na tumaini la baadaye. Hapo ndipo mutakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mutanitafuta na kunipata mutakaponitafuta kwa moyo wote. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, ujumbe wa leo ambao unaendelea kututia nguvu na kuambia kwamba maandiko yanasema Waebrania sura ya 13 mstari yule wa 8, Yesu Kristo alivyokuwa jana, leo na milele, ndivyo alivyo leo. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele, habadilike. Unaona nini kaka na dada? Unaona ushindi au unaona kushindwa? Una nini? Unaona mabonde na milima? Maana unaona milima na mabonde mbele zako, haujui ufanye namna gani, lakini haujui hata kesho yako ni ikoje. Lakini neno la Mungu inakuja tena kukutia nguvu, inakurudishia amani, inakutia nguvu tena urudie kuwa na matumaini. Maana Mungu anasema kwamba ninajua niliyokupangia wala sio mabaya. Kaka na dada, wewe ambaye ni tasa, wewe ambaye unaona kwamba ni tasa, inawezekana unakuambia kwamba utakufa bila kuwa na mtoto, utakufa tasa kwa sababu yale ambayo umeyapitia, changamoto ya magonjwa, changamoto ya kupromosha mimba, mimba zimeharibika mara kadhalika. Lakini unaona nini? Unaona ushindi au unaona kushindwa? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kaka na dada, naomba ukatafakari, ukaendelee kufikiria. Mungu anasema nimekupangia mema, niliyokupangia sio mabaya. Mungu hajakupangia mabaya, amekupangia mema, amekupangia ushindi, amekupangia kufunguliwa kutoka katika vifungo. Vifungo gani vimekufunga kaka na dada? Unakubaliana na Yesu ambaye amekupangia mema? Wengine anasema mbona tunaomba lakini Mungu hasikie. Lakini neno la Mungu imesema kwamba hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba nami nitawasikiliza.
Mutanitafuta na kunipata mutakaponitafuta kwa moyo wote. Maana mtakapofungua moyo, maana mtakapokubaliana nami, maana mtakapoweza kufanya toba na msamaha, maana mtakapoweza kujiosha, maana mtakapoweza kujisafisha, mutaniomba nami nitasikia. Nitasema niko hapa. Kinachozuia dhambi, kila mara nilisema inatengeneza kuta ili tunapoomba Mungu asisikie. Lakini wengine wanabakia na manunguniko, wanakosa uvumilivu, na ndio maana wengi wanaacha, wanaanza kukimbilia pale na pale waganga wa kienyeji na kufutafuta kwamba wanapata msaada. Kuna ambao wanaenda kutafuta ili wapate mtoto, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanategemea binadamu. Nasema ole, nasema ole. Heri yule ambaye anamtegemea Bwana Yesu, anamtegemea mwana wa kondoo, anamtegemea aliyetupenda akachukua maovu yetu msalabani. Lakini wewe unautegemea binadamu, nasema ole, nasema ole, waungali na hofu na woga, na ndio maana nimekukumba leo. Unaomba lakini usiku nakimbilia mganga wa kienyeji na kwenda kumpigia magoti na kwenda kumtolea sadaka. Peleka hiyo sadaka kanisani, peleka hiyo sadaka kanisani, mtolee Mwenyezi Mungu kuliko kumtolea mganga wa kienyeji. Yule dafa atakufa, lakini Mungu Yesu tunamtangaza ni wa milele. Neno la Mungu linasema katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18, tazama ni mimi niliyokuwa nimekufa, lakini sasa niko hai milele. Yesu iko hai milele, yeye hafe. Lakini yule mganga wa kienyeji unamtegemea atakufa, atakufa. Leo ndio maana neno la Mungu linakuja inatuambia kwamba msifikiri kwamba Mungu amekupangia mabaya. Anajua aliyokupangia kaka na dada. Wewe ukuwe na uvumilivu. Neno la Mungu linasema katika Injili takatifu ya Luka sura ya 18 ule mstari wa kwanza, maana akawasimulia mfano kwamba inawapasa kuomba bila ukata tamaa. Naomba dada, usikate tamaa, endelea kuomba. Wewe ambaye unaomba kazi, wewe ambaye unaomba mume mwema, wewe ambaye unaomba mke mwema, unaomba, unaendelea kuomba ufanikiwe shuleni, unaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mtambue, umujue, umfahamu. Endelea kuomba, usichoke. Kunao matumaini, kunayo matumaini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kunayo matumaini katika jina la Mfalme. Sijui kama unaelewa, sijui kama unatambua upendo Yesu aliyotupenda, ndugu yangu. Na ndio maana inawezekana na mashaka wengi unakuwa wamechoka kuomba. Naomba rudia kuomba tena, amuka kuomba, rudia kuhudhuria ibada takatifu. Yesu Kristo hajabadilika, ni ule ule alivyokuwa jana na hata milele, hajabadilika. Lakini unaona nini? Unaona kushindwa, unaona kushinda. Leo unaamuru, na ndio maana ametuambia tukimtafuta kwa moyo wote, tukimtafuta katika ukweli, tukiomba, tukifungua moyo wetu, tutamupata, atatusikia, tutamwita naye atatusikia na atatusaidia. Lakini tukiendelea kwa mchanganyiko, acha mchanganyiko, maana tukijificha, tukiweka mchanganyiko, Mungu afichike, maana anaitazama mioyo yetu, anatazama mioyo yetu. Ndio maana Zaburi Mithali 28 mstari ule wa 13 nasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, heri anaozitubu na kuziacha, maana atapata rehema. Kaka na dada, sijui ukikubaliana naye Yesu, naye atakubaliana na wewe. Ukimrudilia naye atakurudilia. Leo ujumbe huu ukae ndani ya mioyo yetu, utusaidie tena kuwa na matumaini, kwa sababu anayotupangia Bwana siyo mabaya. Anatupangia mema, anatupangia kufanikiwa, anatupangia kufunguliwa kutoka vifungo vya lahana, kutoka katika Mahali ambapo unaona umenyanyasiwa, umeonewa, lakini Yesu anajua atakutetea. Inawezekana uko jeri, inawezekana kwa sababu ya kunyanyasiwa, lakini mutegemee Bwana Yesu. Saa ikifika atakutawala, atakupigania kaka na dada. Muamini naye atakuokoa, maana yeye kuwapigania wale wote wanaomucha, kuendelea kutuma malaika wao, malaika na kuwa pamoja na wale wote wanaomucha. Usiogope wala usifadhaike, lakini ukuwe imara. Haijalishi umemaliza miaka 10, miaka 15 hujapata mtoto, maana wengine wanakucheka. Naomba nikwambie, kunayo matumaini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kunayo matumaini ukiendelea kuwa na uvumilivu na kuwa imara na kuondoa mashaka na hofu na kuondoa maovu. Tazama, kuna saa ya kutawaliwa. Utaikumbuka siku ya leo, utakumbuka huduma hii. Haijalishi unapitia magonjwa gani, na hata madaktari wamekwambia utapona, au umeanza kukimbilia waganga wa kienyeji, magonjwa haonekane, unaona nini? Muamini Yesu katika roho na ukweli, ukamtumaini katika roho na ukweli. Yeye ni zaidi ya madaktari. Nataka nikwambie ni zaidi ya madaktari. Ninamtangaza yeye, maana sijihubiri, lakini namtangaza aliyokufa msalabani, aliyoteseka msalabani, aliyotundikwa msalabani, badala ya kutundikwa mimi, badala ya kutundikwa wewe kwa ajili ya maovu yetu. Lakini Yesu amelipa deni letu. Leo unakubaliana naye, naye atakubaliana na wewe. Na ndio maana haya machache akae ndani ya mioyo yetu. Karibuni kwa yule yote ambaye ameamuru, amekubali leo kubadilika, ameamuru kusimama tena, ameamuru kuambia waganga wa kienyeji kwa heri, ameamuru kusema ushirikina kwa heri, ameamuru kusema rushwa kwa heri, ameamuru kusema uzinzi kwa heri, ameamuru kusema usharati kwa heri, ameamuru kusema urefi kwa heri. Maana uvutaji wa banki kwa heri, ambaye anaamuru kusema wizi kwa heri, yale ambaye alikuwa na munasa, yale ambaye alikuwa na mkogota katika ulimwenguni huu na kuzuia utukufu wa Mwenyezi Mungu na kumzuia asisikie sauti ya Mungu, ameamuru kusema kwa heri, ameamuru kuanza upya. Basi rudia maneno haya machache ninayokuongoza. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba nifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako, sema kuanzia leo Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugenini, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubaliana na Bwana, umekubali, umeamuru kubadilika tena. Simulia wengine, wasaidie na wenyewe ili waweze kumtambua huyu Yesu ambaye ametupenda zaidi. Basi ikiwa ni mgonjwa, ikiwa we ni tasa, ni mjamzito, tunaenda kuomba na kuinua mahitaji yote yaliyotolewa. Basi inua mkono wako mahali ambapo naumia, mweke, au wewe ni mjamzito, weka mikono yako miwili kwenye tumbo, au wewe ni tasa, utaweka kwenye tumbo mikono miwili. Na wale wote ambao ni wagonjwa waweke basi mikono. Unaweza kumuunguza hapo hospitalini au nyumbani, weka mkono juu yake. Haijalishi wamesema kwamba haiwezekane au muda na saa yeye anapumulia katika mipira, lakini tunamwamini na kumuomba ni Yesu wa uzima. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nina sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni ukweli, maana umesema kwamba ninajua niliyowapangia wala sio mabaya, nimewapangia mema, maana katika tumaini ya baadaye.
Naweka mtoto wako mbele zako, basi tembea muda na saa hii. Kuna ambao wanakungojea, wako hospitalini, wako kwenye maodi, wako manyumbani, wako maofisini, mahali walipopote kwa ajili ya magonjwa muda na saa hii. Wengi wamepata ajali kwa ajili ya madonda makali, wengi katika muda na saa wanapumulia katika mipira, wengine magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya mahini, magonjwa ya madonda ndani ya tumboni, magonjwa ya figo. Yesu wa Nazareti, maana ninasema kwamba wewe hujabadilika. Ulipopita ulitenda mema, ulipopita uliponya. Na muda na saa Bwana basakuro boshira basaka torobobobokonda basaka boshira basaka ndera bashira basaka. Enda ugusa Bwana Yesu, unapopita gusa mmoja baada ya mwingine, yule ambaye alikuwa hatikisike, yule ambaye alikuwa ameshindwa kuamuka, yule ambaye muda na saa hii alikuwa na harisha, yule muda na saa hii ameambiwa kwamba hawezi kapona, hawezi kapona, magonjwa ya kansa kwenye maziwa, kwenye kizazi, kwenye mwili wake. Yesu wa Nazareti, naachilia damu yako, maana damu yake ilimwanguka ikafanya amani mbinguni hata na duniani. Muda na saa yeye, enda ugusa mama yule ambaye tumbo imevimba. Yesu enda kumfinyanga, Yesu enda kumfinyanga. Atazama mbana kutumaini, ameweka matumaini kwako, hajatumaini binadamu, hajatumaini yoyote, lakini amekutumaini wewe Yesu. Enda ugusa tumbo lake yule kaka ambaye kuna madonda ndani ya tumbo. Yesu wa Nazareti, achilia damu yako, maana ninakubaliana na damu yako Bwana Yesu. Ninajua uwezo wa damu yako Bwana, inapodondoka inanena uzima ndani ya watoto wako ambao wengine ni viziwe, iweze kufungua masikio yao, wengine ni vipofu, iweze kufungua macho yao. Tembea Bwana Yesu, nyosha mishipa walio na magonjwa ya paralisi, bokora bashira bakorobo ribakarabashira basaka robo kondorobo shira basako bokotara basako. Yesu ndio ugusa, Yesu ndio uponya. Yesu, walio na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, presha ilikuwa imepanda, kisukari kilikuwa kimepanda, rekebesha Bwana Yesu, rekebesha Bwana Yesu, maana kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya heshima yako, utukufu na heshima, maana shukrani zote zinarudilia wewe Bwana bila kupungua. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Yesu kwa wewe ni mwema, nakushukuru kwa wale ambao unaenda kuwagusa na kuwaponya. Asante Yesu Mesia, naomba waguse walio watasa muda na saa hii, ambao ni tasa wa miaka 10, miaka 15, ametumaini jina lako, anahitaji matunda ya ndoa. Yesu wa Nazareti, haujashindwa kamwe. Wengine umewafungua tumeona, wengine umewawezesha, na huyu kamuwezeshe ambaye amekutumaini, hilo tumbo ifunguke, maana roho ya utasa iweze utoweka, naweza kupata watoto Bwana kama utakavyo wewe, katika jina lako Bwana Yesu. Gusa viumbe vilimo ndani ya watoto wako ambao ni wajawazito, haijalishi wametamka namna gani juu ya viumbe vilimo ndani ya tumbo zao, na chia damu ya Yesu. Nimeona wengine ukiwarekebisha Bwana, na wawezeshe tena hadi ujifungua, waweze ujifungua salama kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza ujifungua salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Yesu, tunahitaji amani mataifani. Bariki watumishi wako, bariki viongozi wa mataifa, tuweze kuishi maisha ya amani. Tunajifunia kwa damu yako ya thamani. Tunaongoa kila mipango yote ya ule mwovu shetani aliyopanga juu yetu, ya walio wasafiri, wanaoipeleka injili, watumishi wako wanaokutumaini mahali popote unaopita. Haijalishi roho ilikuwa imekusudiwa, roho ya mauti ya ghafla, roho ya ajali, naponda kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu, natamka uzima juu yako baba, juu yako mama, juu yako kijana, juu yako binti, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Tunaomba kwa machache, lakini wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi mtoto wa Mungu, tuendelee kuombea niana, lakini tuende utafakari tena juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Kumbuka hapa tulipo alikuwepo wengine, Kaka na dada, ukitafakari hilo, haijalishi kama we ni kiongozi, haijalishi we ni mheshimiwa, lakini naomba uelewe kwamba mahali nilipo halikuwepo wengine, mahali ulipo halikuwepo wengine, lakini leo wapo tena wanaitwa marehemu. Kwa nini tusitende mema wakati tungali nafasi, wakati tungali na muda? Usidanganywe na afya unayoiona katika muda na saa hii. Mambo yanaweza kubadilika ghafla. Ndio maana ninakwambia endelea kuwa imara, endelea utenda mema wakati ungali nafasi, wakati ambao hautakuwa na muda tena utakuwa umemalizika. Utasema ningejua ningeunga mkono injili kasonga mbele, ningejua ningeomba, ningejua ningeunga mkono kanisa iko safarini hapo ulimwenguni, ningetenda mema, ningewasaidia wayatima, ningewasaidia wajane, lakini hautakuwa na muda tena. Sasa ndipo na muda, leo ndipo naweza kuamuru na kutenda mema. Ubarikiwe sana, nikutakie weekend njema. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu tena akinipa kibali. Amina.
Mawimbi haufananishwi na